Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Nitasoma mistari michache kuanzia mstari wa 6 na kuendelea chini hapo kidogo. Biblia inasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali ya nyumba yake nyumbani mwake, angejidharau kabisa. Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tunamfanyia umbu letu siku atakapoposwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Katika maisha ya wanandoa, kuna kitu kinachoitwa upendo. Na mimi nataka nizungumze kwa ufupi sana unielewe vizuri. Watakatifu, upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mahusiano ya mume na mke huwa haufi. Naomba nirudie tena. Upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mtu huyu kuwa mume na mke huwa haufi. Hata kama mtakomea njiani, huwa haufi. Ndio maana mnawaona watu masaa machache yajayo amepotezana na ex wake siku nyingi, siku wakikutana watakumbushia tu. Upendo huwa haufi. Wanadanganyana watu, sikuhitaji, nilisha kufuta moyoni, wala sina mpango na wala sitaraji, najutia kwa nini nilimkubalia. Baada ya masaa machache yajayo, akikuandikia message unamjibu, unamwambia tunaendelea vizuri. Watakatifu, mnanielewa? Asikudanganye mtu. Upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mahusiano ya mume na mke huwa hayafi. Sasa swali linakuja kwamba inakuwaje wapendanao wanaachana? Nikupe sababu moja tu. Kinachosababisha wanandoa wapendanao wapenzi kuachana ni kukosekana kwa hekima. Hivi umenielewa eh? Hujanielewa? Ni hekima tu ilikosa ndio maana mkaachana. Umeachana nao wangapi? Wawili, watatu? Wote unaweza kuishi nao, ila kilichopungua pale sio kwamba upendo uliisha, haujaisha. Upendo upo. Na ndio maana kuna wakati mwingine unamwaza, unamfikiria, unasema basi mtu anageukaga bila nilikuwa nampenda huyu mtu, basi tu. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna ugomvi ukikuta namba ya simu ya mtu aliyewahi kuwa mpenzi wake miaka ya mingapi iliyopita, lazima roho idunde. Ulikuwa unaongea nini? Na ukweli tu kwamba upendo umekufa, hizo ni story. Lakini ukweli, ukimpenda mtu, upendo ule unaishi. Kwa nini huu upendo huwa hauishi? Jamani, upendo unatokana na Mungu. Mnaelewa hilo? Upendo unatokana na nani? Mungu huwa haishi. Hawezi kuisha kwamba alishaisha akaenda wapi. Kwa hiyo upendo hauishi kwa sababu unatokana na Mungu. Kwa kinachotufanya tunashindana kuishi na waume zetu na wake zetu ni ukosefu wa hekima. Kwa hiyo hekima inakosaje? Kwa sababu wakati mwingine mkao anahitaji story, mkae mpige story muongee tu. Unaelewa eh? Umchekeshe. Anahitaji tu achekeshwe. Umchekeshe mwenyewe kama anavyoweza kuchekeshwa na wengine na vikatuni vya kwenye simu, na wewe unaweza kumchekesha kwa stori mbalimbali za hapa na pale zinazowezekana kuwepo. Kama mtu amekutana Msingi wakasoma naye sekondari, miaka mingi imeisha, wanakutana wakikumbushana mambo ya mwalimu wa hesabu, mwalimu wa hisabati, mwalimu wa Kiingereza na mwalimu wa Kiswahili. Lazima furaha inakaa, wanacheka cheka tu story tunakuwepo. Sasa ukikosa ule muda, wewe unawazawaza hela, mipango na mambo mengine mengine. Mkeo anataka kuchekeshwa, wewe unataka mipango mingine, alafu unaamua kwenda kutafuta hela, alafu unaacha kumfurahisha mkeo. Ukirudi unamkuta amenuna. Hajanuna tu, mpaka moyoni kuna changamoto zilizo. Ukimuuliza jambo zuri anakujibu baya. Kwa nini? Kuna vitu amekosa. Alafu unamuuliza swali, hivi hela nani utakwenda mtafutia nani? Kwa nini nililetwa hela? Nyumbani hapakuwa na hela. Bwana asifiwe. Changamoto zilizoko kwenye familia ni ukosefu wa hekima. Sababu unaweza ukaamua kumwadhibu mwenzi wako kwa kosa dogo alilolifanya ambalo wewe unaweza ukalifanya. Na hapa ndio huwa nawashangaa wanaume. Unakuta mwanaume kuna wengine wanakaaga na viboko ndani bwana, kama mwalimu wa taaluma. Kosea analazwa hapa, ukiweka mkono anafuta. Kwa hiyo kama ameazimia kupiga vitatu, unakaa kimya. Na alivyo wa ajabu, baada ya masaa machache tena unamwona anaanza kukusogelea. Bwana asifiwe. Kuna wengine wako busy tu, masaa yote wako busy tu, busy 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 busy. Akija nyumbani amejaa huku busy, mizigo nini manini, mara anapiga simu ya kuleta mzigo, mara anapiga ya kununua shamba, mara anapiga nini nini, mara anajibu ya kwenye harusi, mara anafanya nini, ana mambo mengi mengi huku na huku huku na huku. Lakini siku akija ameyapunguza, eti si ndio mama mlio leo? Siku akija ameyapunguza, unajua hapa lazima tu kuna zamu tutaombwa. Amepunguza kelele leo, hayo leo bize bize imepungua hivi. Mwishoni utamuona, kwa nini leo simu hazina, kwa nini leo simu imewekwa pembeni, kwa nini leo kuna nini? Baadaye utamuona anakutuma umpelekee sabuni, wakati siku zingine huwa anauliza maji yanatoka bafuni, lakini hiyo siku anakuambia kuna sabuni, hebu niletee hiyo sabuni. Unaanza kuwa na mashaka kwamba hii leo bize imepungua hivi, maana yake jiongeze. Wakati siku zingine za kila aina mara uvae kakaka amekuchora tu, hata halina wasiwasi, hata alijui kama na wewe upo. Unabadilisha, unainama, unapaka mafuta mpaka na mguu unauweka juu kabisa kwenye kitanda, kuangalia tu tena ndo linaongeza na sauti ya kwenye simu. Sasa unabadilisha, unainama kabisa, kama unaokota kitu hapo chini, wapi? Hata mwenye kuangalia yuko wapi? Zika Samia wapi? Unabadilisha system, unaanza kuimba wimbo pengine hata wa nani wa Saida Karoli, tetemesha. Nani anaangalia tetemeko? Hakuna. Unajaribu kufikiria sasa hapa mbwembwe, unajaribu mbwembwe zote, unaanza kuimba hata wimbo wa Harmonize, angalau labda huu unawezekana. Hakuna. Unabadilisha, unaimba wimbo wa Zuchu, hii watu wako kimya, wamezingira kwa kweli kuna watu makatili ya. Yaani mtu anafanya mbwembwe zote hizi, mwisho anaamua kabisa kuzungumza. Hebu niangalie, nikuangalie una tatizo gani? Yaani kuna kitu kanisumbua hapa, hebu ndio niangalie hapa. Tuangalie asubuhi. Jameni, kuna watu mna hasira hapa. Mama wa watu amepika, kaandaa msosi, chakula nini, kila kitu akatengeneza, kaweka kwenye hotpot mpya. Alafu baadaye mume anakuja anakuambia nimekula kwenye kamati ya harusi kule nimeshiba, sihitaji kula. Yeah. Basi angalau hata suna tu basi. Yaani nakwambia nimeshiba, niviweke wapi sasa? Si ndio ninakwambia jamani, upendo huwa haufi isipokuwa tunakosaga hekima tu. Sasa mkeo kapika chakula ndio unakilinganisha na kwenda kwenye kamati ya harusi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio unawakuta wanandoa wakikutana hivi, mtu anajifanya kununa. Alafu ukimwambia ukweli anasema matusi. Ukimsogeza karibu kumwambia anajifanya kama hasikii. Ila anaelewa muda wa kufanya sasa mazoezi. Kwa mfano, kuna mtu alienda kwenye semina akafundishwa vizuri kabisa, akafundishwa tu njonjo tu nini twa kufanya fanya, ukifika mfanyie mwenzi wako hivi na hivi. Sasa mmoja hajawepo, akapeleka hayo manjonjo.
Alipofika akaulizwa, nani amekufundisha? Nini watu mpaka ujue na aliyenifundisha. Pointi ya msingi sema tu kwamba umefurahia basi. Kama hujafurahia sema sijafurahia. Basi nitarudi tena kwa mwalimu nikamwambia, jamani, mtu wangu hajafurahia, nipe tena manjonjo mengine. Ndio maana mwisho watu wanaamua kwenda kwa waganga huko kutafuta madawa, weka kwenye chai, weka kwenye nini, mengine kwenye mchako, na ya kuoga na ya kupaka kwenye magego. Wapi? Kwa nini? Alishafanya mbwembwe zote. Ndio maana unasikia vilio vingi vya wanawake wanalalamika, umekosa nini kwangu? Jamani, mwizi huwa anaiba na hela zingine anazo mfukoni, si ndio? Sio mpaka akose hela ndo aibe. Nimekosa, umekosa nini kwangu? Kwani mpaka nikoswe jamani? Sio kukosa, mwizi anaiba tu. Mimi kuna mwinjilisti wangu aliiba mbuzi mmoja wakati nyumbani na mbuzi karibu 30. Watu wanamuuliza kwamba, wewe mzee, mambuzi yote ulionayo unakwenda kuiba kambuzi kamoja tu uko nani? Anajibu kwa Kisukuma, unaona alikumia, yani hata mimi nashangaa. Yaani hata yeye anashangaa kwamba imekuwaje anaiba mbuzi mmoja wakati nyumbani kuna mbuzi wengi. Ndio huyo mume wako na anashangaa. Kwa hiyo nakwenda mazingira, mimi unioni? Mama mmoja alikuwa anapiga mpaka kelele, anageuka anaangalia na nyuma. Unioni na matatizo gani? Sisi nimefanya nini? Hata kama ungemnyonyesha, kama ana tatizo la mguu pande mguu sawa, hata kabla pande hajasema yeye utamuona amekubali tu mguu sawa, mguu pande. Sio muda wa kutawanyika kurudi kwenda nyumbani, yeye alishatawanyika. Ndio shida inayokuwepo hiyo kwa mazingira yanayokuwepo. Sasa hivi hapo mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nikukumbushe mpendo kwamba unapoondoka kwenye hafla hii, kama mume wako unaye, umwambie vizuri vizuri kwamba upendo huwa haufi, isipokuwa wanandoa wapendanao huwa tunapungukiwa nini? Hekima. Kwa jitahidi basi. Kelele kelele hizo, sikiliza basi. Sikiliza basi. Hapo ulipo wewe subiri tumalize kubariki ndoa, alafu tutawapa watu kazi ya kubeba wake zao leo. Jamani, wewe unaolewa unaishi duniani mpaka unazeeka hujawahi kupewa hata ofa ya kubeba jamani. Unaonaga wengine tu wanabebwa. Leo ofa hapa jamani, atakayeshindwa tutaona. Akishindwa mbebe mwenyewe. Kwani kuna tatizo jamani? Wewe akikushindwa mbebe mwenyewe hapo tuone. Maana mmoja watu wanambembeleza mtoto wa watu. Na wewe ukibeba mama wa watu bembeleza, tulia basi na kitu kinyamazisha. Uamini uko kwenye mikono salama. Sasa hapo ndio utaona maajabu, kilo 62 kubeba kilo 98. Mwinjilisti Madoshi aombe kwa ajili ya neno. Karibu.
Tufumbe macho. Bwana Yesu, nikushukuru, nikubariki kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema ya furaha. Tazama tunavyonyenyekesha mbele yako, tumefurahi kuwa pamoja na sisi mahali hapa Lenny Hotel. Tunakushukuru sana kwa wanandoa ambao wameketi mbele zako. Tunakushukuru sana kwa wageni wote waalikwa kwa ajili ya tukio ya siku ya leo, siku ya wapendanao. Acha tukushangilie, tukusifu, tukutukuze. Asante kwa neno lako ambalo limekonga mioyo yetu. Asante kwa ajili ya mwongozo mzuri wa kuishi maisha ya pamoja. Roho Mtakatifu kahusike, utubembeleze na utuelekeze mambo ya kufanya. Nami ninaombea tukio hili liendelee kuwa safi, naendelea kumtia nguvu mtumishi wako anapoingia kwenye jukumu hili. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina.
Asante sana Mtakatifu. Tutaanza na familia ya Fideli Wabano. Fideli Wabano, karibu sana. Wala ambao hamna mabesti, hajapata kabisa. Nani ambaye hajapata kabisa besti mpaka sasa hivi?
Hao wameshapata wote mnao. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Hawajafika. Mbona mnachoka mapema? Kuna familia 11 hapa. Sana familia ya Bwana Daniel Masesa. Daniel Masesa. Daniel Masesa. Yes, leta maneno, karibu sana. Asante sana. Kabisa. Tunakusanyika mbele za Mungu na mbele za watu wake kubariki ndoa ya hawa wawili. Hivyo ninakuambia wewe unayenisikiliza, mtu yeyote anayefunga ndoa yake ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa, ndoa yake sio haki na halali machoni pa Mungu. Wewe Danieli, unakubali Naomi aendelee kuwa mke wako kweli? Ataendelea kukaa, utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyokuagiza. Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa, uzima, katika shida au katika raha. Tena utakaa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Naomi, unakubali Danieli kuwa mume wako, kuwa ataendelea kuwa mume wako kweli? Utampenda, kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima. Tena utakaa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, ninakubali.
Danieli na Naomi, mna kitu gani kama ishara ya kubarikiwa kwa ndoa yenu? Asante sana.
Mimi Daniel Masesa ninakuvika wewe Naomi Andrea pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Natamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu kweli. Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo ninakupa kiapo changu.
Amen. Asante sana. Karibu na kitunguu. Ya karibu hapo kusogezea mic mimi sora simkinge huko. Piga chako hizo, karibu sana.
Mimi Naomi Andrea ninapokea kutoka kwako wewe Danieli Masesa pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa nimekubali wewe uendelee kuwa mume wangu kweli. Nitakutii na kukupenda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo ninakupa kiapo changu.
Watakatifu, mshikane mikono ya kulia basi jamani. Ninyi wanaume, hey, mpo? Mnawanyima raha hao wanawake. Mnawanyima raha, wanandoa mnawanyima raha. Ninyi ambao mjabariki ndoa, muulize huyo mke wako kama naye karibu, muulize unajisikiaje? Sawa. Tunabembeleza katika haya yote nakupa kiapo changu. Aise. Haya, karibuni tupige magoti. Hao aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Tuinuke. Na sasa uende huku huyu aende. Tusikilizane jamani, kwa sisi tuliokusanyika mahali hapa, kwa kuwa Danieli na Naomi wamekubali kuendelea kuishi katika ndoa yao takatifu, wamekwisha kutoa viapo vyao mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Nami nawaambieni ninyi nyote kuwa ndoa yao imebarikiwa na Mungu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na nyote tangu sasa na hata milele. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Walio na mataji tafadhali naomba ulete mataji, na walio na zawadi nyuma yao mje na zawadi.
Tuombee vizuri. Karibu sana. Wewe unayewiwa kubariki ndoa yako, njoo nione inapatikana vizuri mapema ili tuandikishe ndoa yako vizuri. Yes. Haya, fundi mitambo, asante sana fundi mitambo. Asante sana fundi mitambo, fundi mitambo, asante. Unisikilize kidogo sasa. Okay. Haya, weka kamziki kidogo kidogo, nataka nitoe maelekezo yafuatayo. Karibu sana. Asante sana. Naomba watakatifu ni hivi. Maharusi wote, bibi harusi na bwana harusi, mtapita hapa mbele, mtajipanga hapa nyuma. Bibi harusi mmoja na bwana harusi ataenda moja kwa moja kwenye keki. Alafu ukifika kwenye keki utaonyesha ishara ya kukata keki. Alafu utapigwa picha mbili, utarudi nyuma, utamwachia bwana harusi na bibi. Juu kabisa. Kuna watoto wangapi? Wanne. Haya, nenda mkono wa kushoto, nenda wa kulia, panda tena juu, shuka uende ukakate keki ya chini. Jamani, hazijatosha picha mbili jamani? Zimeshatosha. Asante sana. Weka kisu hapo.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church.